Kumbafu wewe. Mr. Speaker, wacha niende kwa mada direct. Omosh Jakababa, 1 hour. Mr. Speaker, akili ya Stephen Kalonzo Musyoka, hata Ruto kwe mujinga aje, akili ya Kalonzo iwezi peleka Ruto nyumbani. Ukweli ya Mungu haiwezi. Nakwambia ukweli ya Mungu. Mwingine ameongea hapa ati Matiang'i yetu. Mbafu wewe. Akili ya Matiang'i, akili ya Matiang'i itoe Ruto iende nyumbani, afadhali ya Kalonzo.
Huyo Ruto tutamroga.
Mr. Speaker,
Tutamroga.
Oya, oya, nimekuacha juani mtu wa Manchester mwenzangu, kuna bahati. Mr. Speaker, Ruto alisema alikuwa mtoto wa nobody, akakuwa mtoto wa nobody. Umesikia hiyo kizungu? Mumesikia hiyo kizungu ama nirudie? Nimesema William Samoei Ruto alikuwa mtoto wa nobody, yaani ule mtu ajulikani. Ikarudi ikakuwa isa, hii ni kwa Kiswahili, mtoto wa mwenye anajulikana. Je, utamtoa? Akili ya Kalonzo, akili ya Kalonzo, wallahi billahi mamangu, iwezi peleka Ruto nyumbani. Ukweli ya Mungu iwezi, iwezi. Hizi akili zote ati zinapingana, na kitu nimejua Wakenya wengine wanatupima akili. Wakenya wanatupima, wanapenda Ruto. Tabia ya Ruto ndio mbaya, lakini Ruto wanampenda. Tabia yake ni mbaya, lakini sura akiongea na uandike kitu mbaya kumuhusu, utajua Ruto kuna watu wake, which means hata kama Ruto akuwa mjinga aje, hata kama tumtaki zake 10 atamaliza. Na mwenye hataki Raila, nimesikia mtoto mdogo mwenye amepiga kura mara moja anakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Kumbafu wewe. Na anatuambia mimi Omosh Jakababa 1 hour nimepanga line napigia Oria kura kwa seneta. Kumbafu. Tuko na akili Mr. Speaker. Hakuna Jaluo original kama mtu wa Siaya. Mwingine amekonda kama mbwa anakuja kumbafu. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu bwana. Aje bwana cheza na huyu Raila bwana. Ni kitu mbaya bwana. Raila ametoa Kenya mbali. Hata baba yako anajua. Anakuja kushika microphone kuongea mambo ya Raila, anatusi Raila. Raila aliua baba ya nani? Kumbafu nyinyi.
Mwambie Oriamo Johero
Huyu Raila aliwafanyia nini?
Nyiso penjoria.
Raila aliwafanyia nini? Raila akienda yu bado mtaki. Amewachia Kenya yenu. Bado mnamfuata tu, kumbafu nyinyi.
Penjgi. Mosi kata na kunyo mosi ge.
Mnatupima nyinyi.
Nyukodgi.
Hizi ndogo tu, juzi tu Raila amepewa zake ndogo tu, ndogo tu, hizi ndogo tu.
Nyakuria ya Raila.
Ati kwa nini amepewa? Raila faa apigwe, anyanyaswe, kanyagwe chini. Ati kwa nini amepewa CS?
Anapewa kama nani? Au kuna mingi hatuongei. Inafaa Raila tu atusiwe, apigwe, bafu nyinyi. Hata huyo Raila ni mtoto wa mtu.
Omero Mos kon gi omera.
Hiyo freedom yenye Raila ameleta ndio maana unaweza kuja kuongea Jacaranda.
Unaweza simama Jacaranda koni gi Omosh.
Ndio Mosh.
Hiyo freedom ya Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Na hii Kenya, ombeni Mungu Raila Amolo Odinga aishi siku 200. Yaani wewe ukufe mbele yake umwache. Ndio usikie vizuri. Hii nakwambia free. Omba Mungu ukufe.
Uache Raila.
Uache Raila.
Amen.
Wale wote wataizi Raila kuenda. Tuombeni Mungu.
Wakufe.
Tumalize na Raila. Mr. Speaker, Raila sio mtu hivi hivi. Raila sio mtu hivi hivi.
Moscow uno yo.
Huyu Raila sio mtu hivi hivi. Amefanya wakati wa Moi. Kama uko watu 10, nyinyi wote same. Raila akaleta freedom. Baba yake hakuongea mbaya kwa Raila, hakutusi baba. Ati wewe unakuja unapewa shilingi 2 na watu wa Mount Kenya. Kwanza hakuna watu wa ukabila kama watu wa Mount Kenya.
Mara koni gi omera na.
Na Kikuyu mzuri ni ule mwenye amekufa na akaanza kunuka.
Ako kwa kaburi.
Bwana Mr. Speaker, jamaa wataki Raila. Ukweli ya Mungu.
Kikuyu mzuri.
Wataki Raila.
Vile mzuri.
Hakuna mtu bwana, hakuna mtu wa Mount Kenya wote anataka Raila apate hiyo. Hakuna. Raila akipewa CS hapa tu juzi tu.
Mbili tu.
Kwa nini amepewa?
Wako kwa kitanda.
Raila amepewa aje? Raila faa sikwe apigwe. Aweke kwa sela kae huko. Umza afai apewe kitu yoyote Kenya.
Ambia hao Mosi. Sema.
Tumechoka na wao bwana.
Raila akachukua Martha Karua.
Ndio.
Tukaona ukabila imeisha. Tukaitwa watu wa Mount Kenya kama ndugu zetu. Wacha tusiende tuibiwe. Kuja kwa barabara. Netuwe tene kumpafu nyinyi.
Tell them.
Tukalia. Mr. Speaker, tukalia.
Tokere tene. Tonegere Ruto.
Mr. Speaker, tukalia.
Usimpige.
Wakasema si uchawi, ni maombi. After one year tunakuja kuambia ati William Samoei Ruto ni mbaya. Jinsi wakakuja kufanya maandamano. After jinsi wakasema hao ni leaderless. Hawana viongozi, hao ati wao walikuja tu. Wakapatikana tao. Mpaka wakaendeleza wanafanya maandamano. Wakaingia parliament kukula mchele. Gen Z, kumpafu nyinyi. Ingekuwa ni Raila Amolo Odinga afanya maandamano town uingie, tungepigwa kama burukenge, tungefagiliwa wote. So tunajua wale wenye tuma watu waende maandamano, Kabogo si alipewa, Mutahi Kagwe si alipewa.
Amepewa.
Wewe ni mjinga, unaambiwa Tuesday toka asubuhi mapema, wewe umetoka maandamano imeteswa, kumpafu wewe. Ambia hawa ndio ujue, ndio ujue kuna maskini na tajiri.
Hao si hawa hao.
Tajiri akifanya kitu inaenda nywe. Nikimalizia Mr. Speaker, tajiri akifanya kitu inaenda nywe.
Bwana.
Ongea wanawa.
Hiyo maandamano ya GNC, kama wewe hauna kitu, unaishi kwa nyumba single room, wewe ni Gen Z, kumbafu wewe. Gen Z kuna wenyewe. Kuna jina tu. Ati wewe mimi, Mtu anasema ati mimi ni Gen Z. Oh, wewe uko na miaka ngapi? Ati 18. Bwana wewe ni Gen Z. Oh, mimi ni Gen Z. Hata wewe ni Gen Z. Kumbavu nyinyi. Tunapimwa akili.
Na ni mtoto wa landlord na landlady.
Imeenda.
Tunapimwa akili. Chukua na zangana na mdomo. Tunapimwa akili, Mr. Speaker. Watu si wajinga.
Ni maombi.
Huyu Raila amekufanyia nini?
Umesongea.
Microphone, microphone Omosh.
Umesongea 2 hours leo.
Amewafanyia nini?
Ongea 2 hours leo. Sio 1 hour, 2 hours leo.
Huyu Raila ni mtoto wa mtu bwana.
Rungu ni yake.
Ni kitu mbaya.
Kulinda boma yake.
It's so sad, Mr. Speaker. Raila siku hizi anatusiwa tu. Ana mtoto mdogo. Hata kama kuna kitu anatupea, huyo ndio wetu. Na niambia hapa mchana, akili ya Kalonzo hata zilikuwa akili 1000, hawezi toa Kalonzo Ruto kwa kiti. Hawezi. Hata kama humtaki, itabidi uingie ama upigwe. Tukadanganywa hata serikali ya bottom up. Watu wa UDA, kumbavu nyinyi.
Speaker, speaker, speaker,
Bottom up ni yenye uko nayo inachukuliwa.
speaker, speaker. Bwana kwa ng'ato achiel iluongo 20 minutes bwana.
Hiyo ndio bottom up. Ngoja tena.
Onge ende ange hivyo.
1 hour.
Awacha tu.
Umesongea 2 hours.